Tunamkaribisha dada yake na Kishki, Mariamu binti Isa almaarufu Mariamu Bugarashi. Yuko na shekhe fasi yote toka amekuja mapokezi, kila penye shekhe yupo anakaribishwa. Da Mariamu binti Isa, dada yake na Sheikh Kishki. Takbir, takbir! Naam. Kwa hiyo kaza, kabla ya kuzitoa hizi zawadi, labda awe na neno moja au mbili la kumwambia kaka yake Sheikh Nuruddin Kishki insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Mariamu Bugarashi. Naamini watu wote hapo wananifahamu. Kwa kweli nafurahi kuona niko karibu na shehe wangu, kaka yangu mpendwa. Sio leo tu, na zaidi ya miaka 9 nafuatilia darasa zake. Na katika kufuatilia darasa zake zimenifanya mimi Mariamu kuongoka kiasi kikubwa sana. Nawaza mnanifahamu mimi Mariamu nilivyokuwa. Napenda sana dunia. Lakini miaka yangu 9 mpaka leo nimekuwa miongoni mwa watu wa dini kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafanya kazi markazi, mnanionaga pale kwenye mlango wa kina mama, nachunga viato, nakaribisha wageni, nasoma dini, nasoma Kiarabu. Yote namshukuru Mwenyezi Mungu kupitia kiongozi wangu Kishki Nurdino, ndio imesababisha mimi kunyooka mpaka kuwa hivi. Nilikuwa sijui kuvaa nikabu, nilikuwa sijui kuvaa nguo ndefu.
Inatosha. Yakfika inshallah, yakfika. Inatosha.
Amina Rabbi.
Inatosha Bi Mariam. Inatosha. Inatosha. Maliza. Maliza.
Sasa ndugu zangu, nilikuwa namuomba shehe wangu nyumbani kwangu na watoto mayatima 18. Nasaidia wajane wa Buyenzi, wamefika sasa wajane 36. Siku moja moja, Jumapili, Jumamosi huwa nakwenda hospitali, napeleka chakula kama vile mikate, sukari, sawa sawa na uwezo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa. Sio kwa kujifaharisha, ni kutengeneza njia ya kesho, kwa sababu tuliopitia ni pazito sana, afu pachafu. Lazima tuwe tunasafisha njia zetu kupitia sadaka na kufata mashehe wetu ili watuelekeze pazuri, na sisi tuone kama tutaonja pepo ya Firdausi, watukutanishe na Bi Khadija mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wandugu zangu, nguvu zangu haziwezi kuwa nyingi, haziwezi zikanitosha kwa sababu mimi ni mwanamke. Najitahidi jinsi ilivyo, lakini nilikuwa namuomba shehe wangu, kaka yangu, mpendwa wangu, kiongozi wa umma, naomba sapoti yako. Naomba unishike mkono bega kwa bega. Haya naongea hayana mchanga wala hayana vumbi. Ni historia yangu inajulikana, wamama wote wanaifahamu, wala haina uongo, kwa sababu wanaweza wakasema anasema kwa kuwa iko mbele ya kiongozi anataka msaidie. Ni historia inajulikana Burundi nzima. Sasa anakupa pongezi, endelea kutupa hivyo hivyo mawaidha kwenye TV. Wenye watabahatika kama mimi itakuwa fursa yao. Sina mengi ya kuongea. Cha kumalizia, namshukuru pia kakangu Sheikh Zuberi, ndo amefanya mbinu kubwa na Sheikh Abdishakuru kusema mpaka mimi leo nikusogelee, ni yeye Sheikh Zuberi na kakangu Abdishakuru. Sina la kuwapa, ni kuwatakia tu uhai na roho yao nzuri hivi mpaka mwisho. Sheikh wangu, nilikuwa naomba kama itawezekana unipitie hata nyumbani kwangu niachie dua ya dakika 2, kama ni leo wala kesho. Naomba dua yangine inshallah. Umeshaelewa uko mtu mkubwa, utakachokifanya Allah ndo anajua.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Kwa hiyo zawadi ya kwanza itakuwa ni ya shekhe. Zawadi ya kwanza itakuwa ni ya shekhe. Mashaallah. Itakuwa ni ya bosi wake au ni yake?
Ya kakaangu
Naam, mashallah. Hiyo ni zawadi ya shekhe. Zawadi ya pili itakuwa ni ya mzee Almarzuq nadhani.
bosi wake.
Bosi wake, mashallah. Hii sasa ni ya bosi wake. Mashaallah. Zawadi ya pili, zawadi ya tatu itakuwa ni ya mzee wangu mzee Isa Almarzuq, katika wazee wazuri sana ambao huwa wanatupokea vizuri kwa kweli tunapofika Dar es Salaam. Mwenyezi Mungu amuhifadhi insha Allah na amponyeshe maradhi yake. Watatu ni dereva wa shekhe. Nadhani wa nne atakuwa ni Sheikh Hassan ambaye yuko kule kwenye gari, tunaweza tukaipokea kwa niaba yake insha Allah. Sheikh Khalid Hassan. Hiyo nadhani itakuwa ni
Naomba kidogo samahani, nachukua mikro. Hii zawadi kuna wakati alikuja hapa Sheikh Abdikadir, ni mkubwa wake ya Sheikh Kishk.
hajawahi kuja.
Alikuja.
Al-Ahdal Abdul Qadir hajawahi.
Hajawahi kuja.
Jahzami, anamzungumzia Sheikh Abdul Qadir Jahzami wa Oman.
Kadiri wa Omani. Wa Omani aliwahi kuja hapa kama mwaka juzi ya na baba yake ya huyu kaka walikuja na baba yake Yusuf. Walikuja na wengine shehe wa kutoka Zanzibar. Walitembelea kwangu kama mara tatu. Hii zawadi ni ya kwake. Najua kwa muda wote tamfikia kwa sababu tulishaongea kwenye WhatsApp. Inshallah, shukran kwa niaba yake. Shukran. La zaidi namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa karibu na viongozi kama hawa. Ala nikutanishe nao peponi kwa uwezo wake inshallah. Shukran.